Shirika la Umoja Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO kwa kushirikiana na Baraza la Maaskofu Tanzania TEC wametoa mafunzo kwa walimu na madaktari ili kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi na kuhusiana kwa heshima katika shule za msingi na sekondari. Mafunzo hayo yametolewa hivi karibuni katika ukumbi wa St. Gaspar Dodoma kwa madaktari na walimu wa shule ya msingi na sekondari zinazomilikiwa na maaskofu wa Kanisa Katoliki kwa majimbo 18 nchini Tanzania. Kutokana na programu ya kimataifa ya Haki Yako Afya Yako Maisha Yako inayoratibiwa na UNESCO, ndugu Faustini Helman Lumanya, mtaalamu na mratibu wa afya na ustawi wa UNESCO nchini Tanzania, amesema kuwa lengo kubwa la semina hiyo ni kuhakikisha wanafunzi wanakuwa salama wanapokuwa shuleni.
Tunafanya kazi na serikali, wadau wa taasisi zisizokuwa za kiserikali na mashirika ya dini na makundi ya vijana na vyombo vya habari kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo walimu, tunawajengea uwezo wazazi, tunawajengea uwezo viongozi wa dini ili kwa pamoja tukafikishe yale ambayo mradi huu umekusudia kutufikishia. Mradi umejikita katika, kama nilivyosema, kujenga mazingira salama ya kujifunzia na kufundishia. Kwa hiyo mradi huu wa O3 Plus umeanza toka mwaka 2018, takriban miaka 4 sasa, na tulijikita zaidi kwanza kuwajengea uwezo taasisi za serikali, kwa mfano Taasisi ya Elimu Tanzania ambayo ndio inatengeneza mitaala na machapisho ya elimu. Tumefanya nao kazi kwa pamoja kwa maana ya serikali na Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba mada hizi za kuhusiana kwa heshima, mada za ujinsia, mada za afya, maadili zimeingia kwenye mitaala, na mitaala yetu kwa kuongozwa na sera ya elimu ya mwaka 2014 inazo hizi mada.
Aidha, wakizungumza kwa nyakati tofauti na Johari Media, katibu wa idara ya elimu na Baraza la Maaskofu Tanzania Sister Joyce Mboya pamoja na mkuu wa idara ya afya wa Baraza la Maaskofu Tanzania Padri Chobo Steven wamesema matarajio ya semina hiyo ni kuwapa walimu uwezo wa kutoa elimu kwa walimu wenzao ili kuwasaidia wanafunzi shuleni.
Semina hii kwa kweli ilikuwa ni semina nzuri ambayo imewajengea uwezo hawa ambao tunawaita ni walimu wa walimu wenzao. Wataenda kutusaidia sasa kuelimisha wale walimu wengine katika majimbo yetu. Hapa tuna majimbo 18 ambayo yamehudhuria. Kwa jumla Tanzania tuna majimbo 34. Kwa sasa tumeanza na majimbo 18, alafu baadaye yamebaki majimbo 16, tutakuja kumalizia tena kwa semina kama kwa mafunzo kama haya. Kwa hiyo kwa sababu semina ilikuwa inalenga sana kuwaandaa walimu ili waweze kwanza kufundisha mitaala, zile topics au mada ambazo zipo kwenye mitaala tayari. Kwa hiyo wamejengewa uwezo wa kwenda kuwasaidia walimu wenzao namna ya kufundisha vizuri zile mada ambazo zinahusiana na masuala ya ukimwi, masuala ya VVU, masuala ya utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini zaidi sana pia wamepewa namna jinsi ya kucontrol au kuzuia vitendo vya uonevu shuleni ambayo tunaita kwa Kiingereza bullying. Kwa hiyo hayo maarifa walioyapewa, tunaamini sasa ile hali ya manyanyaso shuleni, labda hata walimu wenyewe kuchapa, kupitiliza, kutoa zile adhabu ambazo ni kali zinazomfanya mtoto mpaka asipende shule, watakapoenda kushirikisha walimu wengine, basi hivi vitendo hivi vitapungua.
Mimi ni mkuu wa idara ya afya ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na mkurugenzi wa huduma za jamii. Tupo katika semina ambayo inafadhiliwa na Umoja wa Mataifa, shirika la UNESCO. Semina hii inahusu elimu ya afya ya uzazi pamoja na kuhusiana kwa heshima katika sehemu za mafunzo, yani shule za sekondari na shule za msingi. Na ni semina inayowahusu madaktari pamoja na walimu, lakini kwa namna pekee makatibu wa elimu wa afya, makatibu wa elimu wa majimbo Katoliki Tanzania. Awamu ya kwanza ni majimbo 18 na awamu ya pili itakuwa majimbo 16 yanayobaki kuweka majimbo 34. Na lengo ni kuwaelimisha walimu, kuwafundisha walimu wa shule za msingi na walimu wa shule za sekondari juu ya elimu ya afya ya uzazi na kuhusiana vema katika shule za sekondari na shule za msingi. Na matarajio Ni kupata walimu watakaowafundisha wanafunzi juu ya masuala hayo, hasa mahusiano ya heshima katika shule za sekondari na shule za msingi, kuepuka ukatili wa kijinsia, lakini pia elimu ya afya ya uzazi, maana yake mpango wa uzazi, kupanga uzazi pamoja na HIV na GBV, yani gender based violence, kuepuka hayo.
Naye Dr. Joyce Kahembe kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania TEC kwa upande wake amesema kuwa licha ya kipengele cha kuhusiana kwa heshima kumekuwa kama kipengele cha ziada katika semina hiyo, ambako pia kipengele hicho kinapatikana katika mitaala mbalimbali ya elimu nchini.
Mimi naitwa Dr. Joyce Kahembe, natoka Taasisi ya Elimu Tanzania na pia nilikuwa ni mwezeshaji wa haya mafunzo kwa walimu na wawezeshaji wengine kutoka TEC. Na haya mafunzo kwa ujumla yalikuwa yanahusu stadi za maisha zinazolenga afya ya uzazi, VVU, ukimwi na jinsia, na pia tulikuwa tunawezesha mafunzo kuhusu kuhusiana kwa heshima. Na katika mafunzo tuwapitisha kwenye mada mbalimbali ambazo zitakwenda kuwawezesha kwanza kwenye zile stadi za kuhusiana kwa heshima ili vijana wakaweze kuhusiana kwa heshima kule kwenye hizi shule za Kikristo. Kumbuka mafunzo sana sana yalilenga kwenye shule za Kikristo. Na hii programu ya kuhusiana kwa heshima inafanyika kama extra curriculum. Na pamoja na kwamba inafanyika kama extra curriculum, lakini bado hizi baadhi ya mada ambazo ziko kwenye hii stadi za maisha za kuhusiana kwa heshima zipo kuwa kwenye mitaala na kwenye mitasari ile inayofundishwa kwenye shule za sekondari na msingi. Na hasa zipo sana sana kwenye masomo ya civics na pia zipo kwenye masomo ya civic and moral au uraia na maadili, na pia lipo kwenye somo la sayansi kwa shule za msingi.
Kwa kushirikiana na UNESCO, mkufunzi wa elimu ya afya ya uzazi Edward Lameck Makuli amesema wanachagua shule kwa kuwa ndiyo sehemu sahihi ambako walimu hupitisha maarifa kwa wanafunzi na itasaidia kuboresha mitaala ya elimu nchini.
Ni mkufunzi, nilikuwa nawezesha mafunzo haya ambayo yanalenga kujenga afya ya uzazi, ambapo mwalimu anategemea kupata stadi za maisha ili aweze kumwezesha mwanafunzi namna ya kutekeleza majukumu yake yaliyo kwenye mtaala, ili vijana waweze kuepukana na mambo mbalimbali yakiwemo matumizi ya dawa za kulevya, waweze kupata elimu kuhusu mambo ya jinsia na VVU na ukimwi na namna ya kuishi na jamii bila unyanyapaa na ubaguzi. Chini ya usimamizi wa shirika la UNESCO kwa ajili ya kusimamia elimu Tanzania, nimeona ni sehemu pekee ya kupata elimu kwa vijana, kwa sababu inaonekana vijana wengi wanakuwa wanapata elimu ambayo sio sahihi. Sasa kwa kupitia walimu ambao ndio chanzo cha maarifa, ndio wanaokutana na walimu na wanafunzi, nimeona ni vizuri wapewe mafunzo walimu ili katika utekelezaji wa mitaala yao, pale ambapo kwa namna moja au nyingine hawana uelewa kwa upana zaidi kuhusu mambo yanayofanyika sasa, waweze kuingiza yale maarifa kwenye mitaala yao ili elimu sahihi iweze kuwafikia wanafunzi, waweze kubadilika kulingana na wakati tulionao sasa.